Namshukuru Kristo Yesu kwa nafasi hii tena ambayo Mungu ametupatia. Tunamshukuru Mungu kwa mtumishi wake na kwa somo ambalo limepita. Mimi limenibariki sana kwa sababu napenda kutoa. Napenda kutoa. Bwana asifiwe. Hakuna njia ya kuzikuta baraka za Bwana isipokuwa utoaji. Lakini wengine ikifikia wakati wa kutoa tumbo linakata. Anasikia kabisa anakwenda kuendesha gari huko lisilo na steering. Anaenda tu ashangae shangae huko kisa kutoa. Ikifika wakati wa mwana tumeambiwa wa kutegemeza, hata kwenye semina siku hiyo haonekani. Anakwepa. Halafu nyakati tulizonazo hizi ni nyakati za hatari. Watu anaishi mahali lakini ana wachungaji wengine wa siri. Yaani mwanamke, naomba nikuonye mapema kabisa, acha hiyo tabia. Yaani watu leo unaweza kukuta mtu ni mshirika anachungwa na wachungaji zaidi ya mmoja, wengine ni wa siri na wengine bahati mbaya. Tena hii naisema kabisa iende hewani kwamba anajikuta anaabudu hapa, lakini zaka anatoa sehemu nyingine. Anasahau chimbuko la baraka zake. Huyu mchungaji wangu alikuombea, anakuja anapatikana mwingine tu kule katikati, leta zaka kwangu. Huo sio utaratibu wa kibibilia. Ninajua sadaka mtu anaweza akatoa popote, si ndio jamani? Ameenda kuabudu mahali popote, basi anaruhusiwa kutoa sadaka, si ndio? Labda una mchango wa ujenzi, kama Mungu amesema naye anaweza akachangia, ile ni sadaka. Lakini zaka unatoa kwa mchungaji wako. Yaani hapo amina hazipo, na mimi msiposema amina sianzi somo lingine mpaka tuelewane. Si Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana? Lazima tupatane kwanza. Mwambie mwenzako, toa zaka kwa mchungaji wako. Bado mnajiumauma. Mwambie toa zaka kwa mchungaji wako. Rudia tena, mwambie mshike sikio moja. Mwambie sikia, toa zaka kwa mchungaji wako. Wewe mbona hujamshika sikio? Yaani mpaka umshike sikio asikie, maana wengine masikio mengine hayasikii. Mwambie toa zaka kwa mchungaji wako. Nimesema shika masikio, shika sikio lake, mwambie toa zaka kwa mchungaji wako. Sijawahi kuomba zaka. Jamani, mnasikilizaga? Lakini ukiandika tu DR.MONICAH Mbaraka utakutana, halafu subscribe pale utapata mafundisho mengi tena nyumbani kwako. Sijawahi kuhubiri niombe jamani, nipeni zaka. Mbona ni wito wangu na Mungu wangu. Mungu akisema na wewe ni habari nyingine, lakini siwezi kuomba zaka. Zaka toa kwa mchungaji wako. Yaani leo watu wanaishi wana wachungaji wengi. Sikatai huduma zinatofautiana, unaweza kuwa labda uliombewa Mungu akamtumia ukapona, shukrani ni kitu kingine. Mnanielewa wapendwa? Lakini shukrani unatoa kanisani kwako, sio tu kwamba uelekeze sijui wapi, kwa mchungaji wako, si ndio wapendwa? Alafu masharti haya mimi sikubaliana nayo. Bwana asifiwe, ninatoa sadaka ya shukrani, ninaelekeza mahala fulani. Unaielekeza uwe sadaka ya shukrani wakati Biblia ilishaelekeza. Acha namna hiyo. Sirudii ujumbe wa mtumishi wa Mungu, lakini nilikuwa nataka tu nikazie hicho kipengele kwa sababu leo tuna shida hiyo.
Kwenye shukrani mama, watu wanatoa, anasema nafanya hii ni ya kanisa, ninashukuru Mungu. Badala ya shukrani inaenda kwa mchungaji, lakini watu wanaielekeza kwamba ni ya
Alikuwa na mimba akazaa. Sasa anakuja na sadaka ya shukrani, naona lile dirisha, siku tunagawana madirisha halikupata mtu. Kwa hiyo sadaka yangu ya shukrani naipeleka dirishani. Wewe nikukute. Tusipotee, unanielewa mpendwa? Tubaki kwenye msingi wa neno la Mungu. Amen. Kama unataka kujenga dirisha, hakuna anayekuzuia. Kama unataka kufanya chochote kanisani, hakuna anayekuzuia, lakini sio uelekeze sadaka ya shukurani. Na mpaka kuna wengine wanachukua zaka wanakwenda kufanyia maendeleo, eti sasa hapa kanisani kwa kuwa hakuna kitu fulani, mimi zaka yangu sasa nitaielekeza, tutajenga jiko. Au anakuja kuisemea kwenye mchango, jamani, tunataka kujenga ofisi hapa, mimi nitatoa 500,000. Kumbe ile zaka ameidunduliza, ndio anaamua kwa sababu sijaila, ngoja niipeleke kwenye ujenzi. Hapana, zaka ni ya mchungaji. Yaani kuna watu wanafanyia maendeleo ya kanisa. Mimi sielewi Biblia hiyo tunaisomaje? Au mwingine anakuambia haya, Mungu ameniambia nichukue zaka nipeleke kwa mchungaji fulani. Huyo Mungu huyo amegawanyika, sasa tuambie na wengine. Anakwambia tu wewe uchukue, badala ya kutoa zaka kwa mchungaji wako, uchukue upeleke kwa mtu mwingine, kwa mtu mwingine labda kwa sababu labda alitumiwa na Mungu kwa kitu fulani kwako sijui, lakini ndio iwe sababu ya kuhamisha zaka. Naomba tusipotee. Naomba tusipotee tukiwa njiani. Jana nimezungumza sana habari za wazazi wake na Yesu, unanielewa, walivyompoteza Yesu wakajikuta wamesafiri, wanafikiri Yesu wanaye, kumbe. Na ndivyo watu wanaweza kujikuta ukakosea kanuni, ukawa huzioni baraka za Mungu kwa sababu umekosea kanuni. Hapo amina hazipo. Ila nashukuru mimi mkurugenzi wa taifa, lakini sijatumiwaga zaka ya mtu. Niambie mkurugenzi, zaka hii hapa. Labda tu vile vizaka vya chama kwa ule utaratibu wa mwongozo, tena vinaenda kwa mhasibu, wala haviji kwangu. Vikija kwangu vimepitia kwangu. Hii ni zaka, hatujampata mhasibu wako. Mhasibu, kuna hela imeingia hapa. Hey, hiyo hapo. Nimeokoka. Nataka kwenda mbinguni. Vitu vya dunia hii ni kitu gani mpendwa? Kama ni baraka za halali Mungu atanipa tu. Halo. Halo. Mungu atanipa tu. Atafungua mlango hata mbali. Juzi kama nazungumza na mtu nikasema, yaani Mungu ameanza kunikutanisha na watu. Siku za nyuma hapa nilikuwa Uganda. Nashangaa nakutanishwa na mzungu. Tunaongea naye, anasema nakuja, nilikuwa Tanzania, nataka kuja uje, nakuja tena Tanzania ikiwezekana mwezi fulani. Akaniambia ukiwa na nafasi njoo, utakuwa wapi? Akasema atakuwa kusini ya Tanzania, sijui kaalikwa na watu gani. Nikasema hey, Yesu, nafanyaje sasa mimi? Nauli yenyewe, safari yenyewe ya kwenda huko ni ndefu. Nikaanza kuongea na mchungaji ile mwenyeji, akasema hivi hapo ni karibu na kwako? Nikamwambia mbali mno, ni safari ya siku zisizopungua 3. Basi tutaangalia. Haya sasa, Mungu kama amekusudia baraka yangu iko huko, itanifikia tu kwa jina la Yesu. Sio nisaidie kusema amina. Usipeleke zaka kwa mchungaji asiye wako. Wewe watu hawasemi amina, maana wapo. Wapo. Mwisho wa mwezi tu zimeenda. Tena sijui nifanyeje watu wote wasikie hili. Maana imekuwa ni vurugu. Anatabiri.
Somo letu hilo, mwanamke epuka hila za shetani. Ya shetani. Hii ni hila, nilichoambiwa mimi ni hila. Epuka hila za shetani. Hivi tunaposema hila, hila ni nini? Naomba mkono tusaidiane, tunajifunza. Hila ni nini? Hila ni nini? Hila ni nini? Naomba mkono. Usiogope kuchangia mawazo yako. Hila ni nini? Sio kweli hapa watu hawataki tu kuongea. Nitanyanyua kila mmoja mmoja niambie. Na sasa wako bize kweli wanaandika. Ehe mama, asante. Anasema kama mbinu fulani za shetani. Mwingine, tunaposema hila, maana kuna hila, kuna majaribu. Majaribu kitu kingine, hila kitu kingine. Ehe. Ehe. Hila kama uonevu. Mwingine anasema hila ni kama mbinu za shetani. Mwingine anasema kama uonevu. Mwingine ehe.
Hila naweza nikajaribu ni kama tabia.
Be.
Kama tabia.
Hila ni kama tabia. Twende. Be. Hila ni kusudi. Ehe. Mwingine. Ehe. Abe. Hali fulani ya chuki. Mtu akisema huyu hila moyoni mwake. Hila. Na unataka kuongea? Tatizo mnaongea tu, yaani ni kama hamjiamini. Tunapozungumza hila, ni utendaji wa shetani au wa mtu uliositirika, yaani hauonekani kwa macho au haugunduliki mapema. Ni utendaji mbaya wa siri kwa njia ya ujanja mwingi, kiasi kwamba yule anayefanyiwa hila asipokuwa na Mungu hawezi kujua kama ni hila. Ni utendaji uliositirika, utendaji uliojificha ambao mtu anaweza kuwa nao au shetani akaufanya, akimfanyia mtu pasipo yule mtu kugundua, mpaka aje agundue ni kwa neema ya Kristo. Yaani ni utendaji uliojificha, ni utendaji wa kijanja, hila. Yaani kwa nje mtu anaweza kuona kana kwamba kile kitu ni kizuri, lakini ndani yake kina uharibifu wa kutosha. Unaweza kuongezea na wewe na mengine hapo. Mungu akawa anazungumza na mimi mambo haya, tunapenda kuangalia au kujifunza. Mwanamke uepuke na kuna hila za aina mbili. Moja, kuna hila za shetani. Mbili, kuna hila za watu au hila ya watu. Kuna hila za shetani, pengine nitakupa hayo maandiko baadaye kidogo. Kuna hila za shetani na kuna hila za watu. Na hii hila ya shetani ilianza tangu mwanzo, ikaanza tangu wakati wa Adam na mkewe kwenye bustani ya Edeni, na ikaanzia shetani akamwendea mwanamke kwa njia Pewa. Nasema nilichopewa. Leo unakuta ndani ya kanisa kuna hila, mpaka watu wanadiriki kufanyiana ubaya, wanashindwa kugundua hii roho. Ndio maana unaweza kukuta watu wakazungumza wakachekeana kwa nje. Mama, mimi naongea, wewe unacheza na mtoto wako. Tafadhali sana, tafadhali sana, tumekuja hapa tupone. Mtoto unaye siku zote, unaye wakati wote, unaweza kucheza naye wakati wowote, sio wakati wa neno. Kuwa makini. Sasa leo kwa sababu ya hila, unaweza kukuta watu wanacheka, watakutana, watacheka hapa. Ubarikiwe mpendwa, haleluya, ubarikiwe na Bwana. Kumbe ni meno ya mbele, lakini moyoni kuna shida, moyoni kuna chuki, moyoni kuna uharibifu, moyoni kuna kutokupendana, moyoni kuna kutokutakiana mema, moyoni mtu anawaza mabaya moyoni mwake, sivyo muonekano kama anavyoonekana kwa nje. Na hiyo hila inazaa na kupelekea kitu kinaitwa unafiki.
Kweli kabisa.
Anakwenda kuzaliwa mtoto anaitwa unafiki. Ndio maana hata leo makusudio yetu na maazimio tunayoyaazimia kwa ajili ya Bwana wakati mwingine hayafikii malengo, kwa sababu kuna hila ndani. Na Biblia inasema katika Mithali kuna hila nyingi moyoni mwa mtu. Mwanzo sura ya 3, twende wote Mwanzo sura ya 3 mpaka ule wa 7. Wangapi? Subiri, wangapi wamefika? Haya. Mpaka hila inapelekea watu wanachimbiana mashimo, wanachimbiana mashimo kwa sababu ya hila. Mpendwa, naomba idara hii tuepukane na kitu kinaitwa hila.
Amina.
Yaani tubaki safi, Yesu anarudi.
Amen.
Tubaki sawa, Yesu anakuja. Tuepukane na hila, kwa sababu kufanya kazi ya Mungu kwa hila ina maana kuiona mbingu sio rahisi.
Amina.
Adamu, Hawa akaenda, shetani akaenda amevaa vazi la kondoo, akaenda amevaa vazi la kondoo. Leo tunaona kwamba kuna watu wamevaa mavazi ya kondoo, lakini mioyoni mwao sio.
Amina.
Huyu kiongozi tunamchukia, huyu nani tunamchukia, mtu ambaye hujamweka wewe, eh? Hujamweka wewe. Unafikiri Mungu anakutazamaje? Sisi tungekaa katika msingi wa neno, tukakaa katika mafundisho, tukadumu katika mafundisho ya Kristo. Unaona? Sasa hila na hila, mimi nasema hila ni mbaya kuliko majaribu.
Amina.
Afadhali ya majaribu kuliko hila.
Amina.
Maana hila utakutana na mtu anacheka, utakutana na mtu mnasemezana vizuri, lakini moyoni mwake. Siku moja wakawa wamekuja wageni hapo nilipo hapo, watumishi wa Mungu. So walikuwa wanafanya semina. Sasa mtu mmoja akawakaribisha, akaniomba akasema, mama, naomba wageni kesho wanaondoka, basi waje wanywe chai kwangu nyumbani. Nikamwambia sawa. Ila nasikitika huyo baba hayuko kwenye wokovu mpaka leo. Alikuwa anasumbuliwa na kitu kinaitwa hila. Basi kesho yake asubuhi tena akaniambia kabisa, usiwapikie chai, watakuja wanywe chai kwangu halafu wanaondoka. Mtu ameomba wageni, mimi ni nani nimzuilie baraka zake? Asubuhi tukaondoka, nikawapeleka wale wageni, walikuwa wawili, nakumbuka vizuri. Tulipofika chai ikapikwa, chai yenyewe ya rangi, kanunuliwa na mikate, yakachemshwa na mayai. Sasa wakati tumeanza tu Tumewekewa chai hapo, tumeanza kunywa. Nikasikia ndani naambiwa usile hapa, uishie chai hiyo hiyo, ukichukua silesi labda uchukue silesi moja. Roho Mtakatifu ni mzuri, anatuongoza. Nikasikia ndani naambiwa hawa watumishi wa Mungu si walikuwa wametoka kijijini, haya wamekutana na mikate, na mkate na wenyewe haushibishi kama viazi, haushibishi kama mihogo. Wakapika ule mkate ukaisha. Mimi nilikula, kama nilikula sana silesi moja, sidhani kama nilichukua ya pili. Alafu kile kikombe kimoja nikakinywa kwa taratibu sana. Kwanza moyoni nikajuta, kwa nini niliweka bado sijajiambia mapema, maana sielewi kuna nini. Basi wakamaliza chai, chemsha chai nyingine, watumishi wa Mungu hawajashiba, kaongeza mkate mwingine, chemsha mayai mengine, watumishi wa Mungu wakapiga wakamaliza. Hila ni mbaya sana. Wamekunywa wamemaliza, tukaondoka, tukawasindikiza, wakapanda gari wakaenda. Ile tunatoa mguu tu hivi, yule baba akaanzisha. Yaani wachungaji wengine hawana hata hekima, wanakula we. Kumbe mama yetu ni mstaarabu sana. Mama yetu ni mstaarabu sana, anakula kistaarabu. Huyo hata kama ni kutoka naye, mnaalikwa mahali mnaenda, hawezi kukuaibisha. Yaani hao wanakula mkate wa kwanza, mkate wa pili, mayai yote, chai yote, sijui nini yote. Mke wake akasikitika sana, akaumia sana, akaja akaniambia, alizungumza maneno mengi, mimi nakwambia kifupi. Akasema, mama, sikia sikia sikia. Nikasema hivi, alikuwa amelazimishwa na mtu kuwakaribisha? Si wameishi nyumbani kwako wiki nzima, yaani yeye siku moja tu ndio analalamika. Sasa kama watu wametoka kijijini, ili mtu ala ashibe na anasafiri, mkate mmoja ni kitu gani kwake? Labda hajala mayai siku nyingi, kwani kula mayai ni tatizo? Sasa ndio uone hila ilivyo, mtu anakufanyia kitu kwa nje kinaonekana kizuri, lakini kwa ndani
Ana hila.
moyo wake umefunga, hauko wazi. Ndio hapo sasa tutapangiana hata michango, tutatoa michango, tutaleta hiki, tutaleta, watu hawaleti. Na bado mtu haleti, moyoni amefunga hila, amefunga fundo, au anabeba analeta, lakini moyoni amefunga, ananung'unikia kile alichokitoa, ananung'unikia kile alichokifanya.
Amina.
Kwa hiyo anajikuta moyoni mwake amenaswa na adui. Jamani, shetani anamtafuta mwanamke, analitafuta kanisa, anatafuta kuwanasa watu kwa hila. Ina maana mtu asipokaa sawa ataifanya kazi ya Mungu, lakini wanazungukana. Ndio maana utakuta watu hata wako kwenye meza moja hawaelewani, wanachimbiana mashimo.
Kweli. Kweli.
Ehe. Yaani wako kwenye meza moja, lakini kila huyu anaelekea mashariki, mwingine anaelekea magharibi.
Amina.
Wako kanisa moja, lakini hawapendani.
Amen.
Wakiona mwingine amefanikiwa, wanaanza kumsengenya.
Amina.
Wakiona mwingine akabadilisha nguo, wanaanza kumsema, siku hizi hatusemi. Unaona? Yaani hila. Sijui nikwambieje mwanamke.
Amina. Amina.
Yaani wakuta kanisa moja umoja haupo. Hata mwingine akiwa na jambo kwamba sasa tunatakiwa kushirikiana, wanasema hakuna, yule rafiki yake si ni fulani, acha wafanye.
Amen.
Wengine wanajikata.
Amina.
Nataka nikwambie hila, wenye hila mbinguni hawaendi.
Amen. Amina.
Ifikie hatua, ndio maana nakwambia kongamano hili ni la kupona. Kongamano hili.
Unafanya kazi kwa siri. Umchukie ndugu yako iweje? Mchukiane kanisani iweje? Nini faida gani unayopata? Na ndio maana wakikuchukia kwa sababu hili lipo, ni kusihi kwamba wewe unayechukiwa usikate tamaa, songa mbele.
Amina.
Wanakupenda, hawana mchango wowote. Sio kwamba tuchukiane, hapana, lakini wakufanya uinuliwe. Wanaochangia kwenye kuinuliwa kwa